Rayvanny siku ya jana mara baada ya kutua hapa nchini Tanzania akitokea Canada alikofanya show moja, I mean performance moja kali kweli kweli, kwenye ile FIFA Fans Festival huko nchini Canada. Alizungumza mambo mengi sana ya msingi na mengi alipatia, ila akaongea uongo sehemu moja tu, sehemu ambayo kuna namna sasa hivi ndo kama inazungumzwa sana mitandaoni. Alisema kwamba impact ya yeye kufanya performance kwenye lile tamasha la FIFA imefanya mpaka FIFA wamfollow DIAMOND Platnumz. Ndo kitu ambacho alikimaanisha, japo hakuenda direct, kwamba FIFA umemfollow DIAMOND Platnumz kutokana na impact yake mara baada ya kutumbuiza kwenye lile tamasha la FIFA. Sasa mimi unajua nikawa nakumbuka FIFA kama walimfollow DIAMOND kitambo sana, na ile habari mimi nilipost. Unajua sisi tuna post kila habari. So nikawa najaribu kukumbuka itakuwa mwaka gani. Je, ni 2022, ni 2021 au ni 2019? Sasa record label ya Wasafi wamethibitisha kwamba FIFA walimfollow DIAMOND Platnumz tangu mwaka 2021, I mean 2021. Kwa hiyo hapa Rayvanny aliongea uongo mkubwa. Pengine yeye hakufanya research pamoja na timu yake pia hawakufanya research ya kutosha, ila mengine yote aliyoongea naona aliongea points za kushiba kweli kweli. Miongoni mwa vitu ambavyo aliongea vikanifurahisha ni kwamba alisema kwamba yeye pamoja na Harmonize wote ni vijana wa DIAMOND. Hata Harmonize akatae kiasi gani, ila wote ni vijana wa DIAMOND. So vingine vyote vingi sana aliongea very perfect, ila aliongea uongo kwenye hili jambo.